Bana, yaliyomo yanaonekana kuwemo baada ya Zuchu kuendelea kuthibitisha taarifa za ujauzito alizozitoa Diamond Platnumz wiki kadhaa zilizopita, baada ya kusema mwakani mwezi kadhaa hivi ambao hakutoa jina, mwezi fulani anatarajia kupata mtoto na mwanamke wake, na wengi tunafahamu sasa hivi yeye na Zuhura mtoto wa Bi Khadija wako penzini, na juzi tuliona zile mahabati kipande cha airport. Leo Zuchu anathibitisha pia kwamba yeye ni mjamzito. Noma noma sana, hatari na nusu. Wakati baadhi ya watu wakitoa ushauri pia kwamba Zuchu asije kujichanganya, yani akamzalia Diamond Platnumz kabla ya ndoa. Hilo halijawezekana kwa sababu brother kaka ni kama tayari alikwisha kufanya makeke zamani sana. Da, hongera mingi Zuchu, ila nitakujuza kile ambacho amekiandika kupitia Instagram akaunti yake na picha na video kadhaa alizoposti kuhusiana na ujauzito huu. Bana, ni hivi yani, ngoja tukurahisishie kwa sababu hivi ndivyo tulivyokuahidi sisi kama HOT Hot Chamber kukurahisishia yale magumu yote unayokumbana nayo, au vipi bwana? Kwenye Instagram account ya Zuhura kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Of course hii ni kutokea Snapchat pale. Bana, nimepita sana Instagram ndio maana nimemix vitu hapa. Tunaona pia Zuchu ameendelea kufanya pia show zake, na moja kati ya jambo ambalo linachanganya watu wengi sana ni kuhusiana na hizi taarifa za ujauzito kwa Zuchu, kwamba ujauzito umekalia sehemu gani bana, kwa sababu utumbo hatulioni. Ende baadhi ya watu wanasema ina maana ni ujauzito mdogo kiasi hiko, yani mchanga sana mpaka imekuwa haionekani hata dalili kwenye tumbo la Zuchu kweli. Lakini pia tumekuwa tunaona Zuchu anaenda gym, ana balance tumbo lake, anataka vitu vikae sawa. Sasa amekuwa na balance tumbo, lakini hilo halihusiani na yeye kushindwa pia kuwa mjamzito. I don't know vipi kuhusiana na mjamzito kama anaruhusiwa kufanya mazoezi ya gym na vitu vingine, cause mimi huwa naona tu watu wanakimbia nini kidogo, zile jogging na vitu kazi zile pale, sio kesi bana. Zuchu leo kupitia Instagram account yake ni kama anakubaliana pia na Diamond Platnumz kile ambacho alikizungumza, kwa sababu juzi pia nilikujuza kwamba wakati Zuchu ame share baadhi ya picha zake kupitia Instagram account yake, kuna moja kati ya mashabiki ambaye alijitokeza kupitia Instagram account ya Zuchu na akamhoji pia kwamba eti dada, wewe ni mjamzito kweli? Zuchu akasema ya, na nipo kwenye challenge ya kupata jina, yani nisaidie pia kupata jina, kitu ambacho mimi pia nikakuacha na homework kidogo, nikasema hebu nisaidie bana, niambie tu unahisi unaweza ukakisia hivi au msaidie Zuchu pia kumpatia jina. Lakini kwa kweli ambaye pia utapatia jina ambalo Diamond Platnumz atampa mwanaye mwingine ambaye atapatikana, unaweza ukajishindia pia kijizawadi chako, kwa sababu hiyo pia sio mchongo mdogo. Diamond Platnumz ana mtoto anaitwa Nasibu, ana mtoto anaitwa Nilan, ana mtoto anaitwa Tifa, ana mtoto anaitwa Dylan. So hawa ni watoto wenye majina tofauti, yani hajawa mtu pia wa kufuatisha zile spelling, kwa sababu sasa hivi kuna wazazi ambao wanakuta mtoto wanafanania majina herufi za kwanza. Hiyo imekuwepo sana, zile herufi za kwanza wengi wamekuwa wanafanania, lakini wengine unakuta mwisho katikati hivi. Hii nimeiona pia kwetu sisi, pia tuna viherufi fulani hivi katikati ambavyo tumeshare sana kwenye familia. So hapo watu wanafanya hivyo, lakini hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So Zuchu aliacha hiyo akisema embu nisaidie pia, nipo kwenye challenge ya kupata jina la mwanangu. Leo kupitia Instagram account ya Zuchu ameshare video fulani hivi ambayo alikuwa akijiminyaminya maeneo ya tumbo kama kijichallenge fulani, lakini pale juu ameandika mwanangu anakula sana, yani kama alikuwa anamaanisha kwamba mwanae anakula sana chakula tumboni kwake, anamnyonya sana sana, pelekea Zuchu pia kufeel njaa sana. Na hili nimeliona cause juzi pia wakati yuko kipande cha Mlimani City pale alizungumza pia kwamba anajisikia njaa sana, yani ni kama mimba yake bana inampelekea kumfanya awe mtafunaji mno. Hakuna jambo ambalo lilikuja ile bunko ba, ila kila kitu chini ya jua huwa kinaanza kama utani. Believe me or not, kila kitu huwa kinaanza hivyo, yani kama utani. Hata unavyoviona sasa hivi vilianza kama story. Na mimi nikujuze tu pia kwamba ni hivi, lisemwalo siku zote linakuwa lipo, na kama halipo linakuwa linakuja. Utaniamini mimi, tunza maneno yangu, ifanye iwe kumbukumbu siku ambayo utathibitishiwa ujauzito wa Zuhura. Mimi naamini utanielewa vizuri tu kwamba kweli bwana ulizungumza hili. Bandugu, hakuna kauli ambayo inatupwaga bure. Yaani hivi vitu huwa vinakaa, baadaye utakuja kuniamini. Yapi ni Hot Chamber, binamu bananga, mimi naitwa Samba, hapa ni Fresh Weekend.
Nikufanye tu enjoy as usual as vile tunafanyaga kama Hot Chamber. Then baada ya hapo mimi nitakuwa namalizana na wewe kazi enea binam bananga bidi itwe samba mwanangu.